Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update nyingine hapa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Kama unavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz amejidhihirisha na kuweka wazi kabisa kwamba yeye ni shabiki wa damu wa Msimbazi Simba. Yaani yeye ni shabiki wa timu ya Simba. Na hivi karibuni tu baada ya familia yake kuja, yani kuja kwa Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah pamoja na mama yao Zari the Boss Lady, tumegundua pia kumbe kwa ujumla familia nzima ni Simba isipokuwa tu Mama Dangote na Uncle Shamte. So ni kwamba siku ya leo wote walikuwa wamedress wakiwa wamevaa nguo za nyekundu, yani nguo za jezi zile za Simba na kwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia game ya Simba na Yanga. Na kutokana na hilo basi ni kwamba kiukweli tumegundua kabisa kumbe Zari the Boss Lady naye ni shabiki wa Simba, ambapo mechi ya leo ya Simba na Yanga imetoka kwa magoli 1-1, ikiwa Yanga imetangulia kupata goli la kwanza kupitia kwa mkwaju uliopigwa kwa penalty baada ya mchezaji Sapong wa Yanga kuchezewa madhambi ndani ya box na kupata penalty ambayo alipiga mkwaju huo ye mwenyewe Sapong na kuiandikia Yanga goli moja ikiwa Simba kwa sifuri. Lakini mnamo mwishoni mwa kipindi cha pili ni kwamba Simba nao pia walipata mkwaju wa kona, ambao mkwaju huo wa kona ulipigwa na mchezaji wa Simba Luis Jose Nixon ambaye yeye ndiye alipiga mkwaju ule wa kona, ambapo Onyango ambaye ndiye aliyemfanyia Sapong madhambi katika ile ambayo alisababisha goli la penalti mwanzoni, Onyango ndiye akapiga kichwa na kufanya mpira ule ukajaa wavuni. So matokeo yakawa ni 1-1. Hivyo basi katika familia ya Diamond Platnumz akiwa na Mama Dangote akiwa kama Yanga na Diamond mwenyewe akiwa kama Simba pamoja na familia yake pamoja na watoto na Zari, wote wanarudi nyumbani kitulivu kabisa, ikiwa matokeo ni suluhu, yani 1-1. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau wa mpira, mdau wa soka, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.